Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaangalie kwa dakika kidogo tu. Kuna jina inaitwa madharau. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, madharau ni mbaya sana. Madharau ni mbaya. Haleluya. Kuna watu ambao wana madharau ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Haswa sisi ambao imani yetu, unapoambia mtu kwamba unapona kwa imani bila kutumia chochote, huyo mtu huwa anakudharau sana, yaani anaona wewe ni mjinga wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaangalie katika kitabu kimoja cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 11. Kitabu ni cha Waamuzi 11, anzia tu moja.
Waamuzi 11 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye.
Amina.
Amen.
Ni habari za mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yeftha. Huyu Yeftha alikuwa ni mzaliwa wa mama ambaye ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Pale mahali alizaliwa kuna ndugu zake wengine walikuwa wakiwa pamoja naye pale. Hao ndugu zake wakamdharau, wakamwambia wewe hautarithi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikabidi Yeftha akimbie au aachane na hao ndugu zake akaende mji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, madharau ni mbaya sana, na ushukuru sana mtu anapokudharau, kwa sababu yeye anayekudharau kesho yako haijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu akampa nguvu huyu Yeftha. Wakati wana wa Amoni walipokuwa wakipigana na Israeli, Bwana Yesu asifiwe. Yule Yeftha akaonekana amekuwa na nguvu sana na akawa anashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Pale mahali walipomfukuza, wakasema hapana, yule ni ndugu yetu. Haleluya. Wacha tumuite, akija huku kwetu zile nguvu ako nazo, tutakapoenda vita tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokudharau siku moja watatusalimia kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Basi ilibidi wamfuate, waende wazee kadhaa wakafanya shauri, wakaenda wakamchukua. Yeftha akajaribu kuambia, si nyinyi mlinifukuza? Si mlinidharau mkasema siwezi rithi na nyinyi katika uzao wa baba, siwezi, mkanitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wakambembeleza, wakamwambia hapana, wewe njoo, hata utakuwa wewe ndio kinara, wewe ndio utakuwa mwamuzi wetu. Haleluya. Basi Yefta naye akakubali, akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema nini? Kuna mambo mengi au kuna watu ambao wanaweza kuwa wanakudharau, unadharauliwa. Kwa mfano, uko hapa Mombasa, wewe umetangaza imani yako ni hii, kule nyumbani wanakudharau, hata huwezi kuambia chochote. Wao wanasikia kule, watakaposikia kule Mombasa, wewe unapambana na mapepo, Yesu anakutumia vizuri na unayashinda, na hata magonjwa yote yanakimbia kwa jina la Yesu, kwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hao hata wako kule nyumbani wenyewe watakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Hata waje wakuambie tunanyongwa usiku, tafadhali wewe tunakusikia wewe, hayo mapepo huo unapambana nayo, njoo tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kingine cha mwisho ambaye ni Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17 mstari tu wa 16. Haleluya. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 16 inasema, naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni habari nafikiri ushazipata. Huyu Mfilisti anaamka asubuhi na jioni akitukana siku 40. Nani ana nguvu ajitokeze? Nani anaweza pigana na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo unaweza kuwa unadharauliwa. Huyu naye atafanya nini? Lakini siku moja Bwana Yesu akakuinua. Haleluya. Na yule aliyekuwa akikudharau hata atakuja kuomba msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mfilisti kwa kweli alitukana, akaleta madharau ya hali ya juu. Naye Bwana Yesu ni mwingi wa rehema, akamuinua kijana mdogo sana ambaye anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi huyu hata alipomuona Daudi, kwanza alimdharau kabisa, akasema unanikujia kama mtu ambaye anaenda kuua panya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu wa kubeba na hicho kitu ambacho nakuja nayo. Haleluya. Madharau. Lakini Bwana Yesu akampa Daudi nguvu za rohoni, jiwe moja tu, naye akammaliza. Kitu mimi nataka kuachia, hata pale mahali tunapoishi, tunakaa na majirani, tunakaa na watu wa kabila mbalimbali, dhehebu mbalimbali. Kuna watu hata hufanya makusudi, maweka mitungi yako hapo, mwingine anakuja hata anachukua hiyo mitungi ya maji, anaenda hata anatumia maji ilikuwa hapo, wewe umechota, umeenda kazini, ukirudi unakuta maji yako imetumika, hata akwambii, na anaweza kukuta hata ameacha mitungi pale. Kitu mimi nataka kuambia wewe, usijaribu kuongea na yeye, hiyo sio kazi yako. Haleluya. Siku moja yeye mwenyewe atakuja kukutekea kuletea kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.